Karibu katika page yetu ya Marafiki Station. Hii ni channel ambayo inakufundisha vitu vingi na inakufanya wewe ujue na uwe mjanja zaidi katika utumiaji wa simu aina za iPhone na simu nyingine tofauti tofauti. Kodi zote za kijanja, njia zote za kijanja kuitumia simu na kuifahamu simu kiundani unaweza kuzifahamu kupitia channel yetu ya Marafiki Station. Kitu ambacho wewe kinaweza kaa ni kizuri kwako au kinaweza kaa msaada kwako ni kusubscribe hii channel. Ninavyoongea sasa hivi, gusa alama ya kusubscribe, then unaweza ukalike hii video na ukacomment chochote ambacho unataka kucomment kama ku appreciate kitu ninachokifanya na niendelee kufanya zaidi na zaidi. Leo nataka niwafundishe namna au app gani ambazo inaweza kaa ni nzuri kwako kuzitumia. Tunaanza na app ambazo kwenye simu mtumiaji wa iPhone hatakiwi kuzikosa. App ya kwanza ambayo haitakiwi wewe uikose kwenye simu ya iPhone au ambayo haitakiwi, ukiona simu yako ya iPhone haina hiyo app, basi achana hiyo iPhone usiitumie. App ya kwanza ni hii hapa iliyoandikwa Safari. Hii app iliyoandikwa Safari ni app ambayo itakusaidia wewe kuoperate vitu vingi kama vile Siri na huduma zingine zote. Ukisikia hi Siri inakujibu, basi iko ndani ya hiyo Safari. Kwa hiyo Safari ndo engine search ya iPhone ambao wao wameiamini na wameitrust kwa asilimia zote na kuipa authority ya kuaccess iOS. So Safari ni app ambayo haitaki ikosekane kwenye simu ya iPhone, na ukiona iPhone haina Safari basi unaweza kaachana hiyo iPhone, manake itakuwa sio iPhone, ni Android. So let's go. App namba 2 ni ya kupiga. Tunasema sifa ya simu ni mawasiliano, na sehemu kubwa ya mawasiliano tunatumia zaidi kwenye voice call ambazo tunahitaji tu type number na tuweze kupiga. Basi hiyo app inakuruhusu wewe kuweza kutype number na kupiga. Ila hii app ya kupiga na ya kutype number hii sio kwamba kila iPhone au kila kifaa cha Apple kitakuwa ipo hiyo icon. Kwa mfano kwa upande wa simu lazima iwepo, ila kwa upande wa tablet unaweza pia usiione hii app kwa sababu ya baadhi ya tablet hazikai line wala hazina mfumo wa kupiga simu. Tablet ni kwa ajili ya kufanya huduma zingine kama kuperuzi, kuchat, kutype baadhi ya kazi ambazo unataka kuzifanya. Hivyo basi hawajaweka app ya kupiga. Message pia ni hivyo hivyo, kwamba message unaweza ukakuta kwenye tablet hazipo, ila kwenye aina zote za iPhone za simu utakuta hiyo app ipo. WhatsApp hii ni juu yako wewe, unaweza uka download. Ni app kama app zingine ambazo unaweza uka install kama kwenye Android, ila pia unaweza ukaamua usi-install, inategemea na matumizi yako. Kama unahitaji kutumia WhatsApp basi utaweza kuitumia pia. Kuna kalenda. Hii kalenda pia unaweza ukaidelete, lakini pia utaikuta kwenye iPhone yako ipo. Una option ya wewe unaweza ukaidelete au ukaiacha. Kazi ya kalenda I hope wote tunaifahamu. Kalenda ninayozungumzia ni hii hapa. Ila pia kuna map. Map pia utaikuta kwenye simu yako ya iPhone, ila pia map ni uamuzi wa kwako, unaweza ukaifuta au ukaiacha. Map inasaidia kukulocate wewe sehemu gani ulipo na unataka kwenda sehemu fulani. Hivyo basi map itakuelekeza mpaka wewe unafika sehemu sahihi. Kwa wale wanaotumia hizi app tofauti tofauti za drivers kama vile Bolt, Uber na nyingine ambazo zinarahisisha usafiri, basi map inatakiwa uwepo wa map uwepo kwenye simu yako ili iweze kukurahisishia kukulocate. Na hii map ambayo inakuwepo ndani ya simu ni map ambayo wao wametrust, wameona ni nzuri zaidi, japo zinaweza kuwa zipo zingine ni nzuri zaidi, ila hizi map kuna nyingine huwa zinadanganya, huwa zinaenda long. So kuna map ambazo ziko sahihi au zinatoa taarifa sahihi zaidi. Pia tunakuta tuna email. Hii email itakusaidia wewe kufungua email na kuverify baadhi ya huduma ambazo zipo kwenye simu yako ya iPhone. Ukitaka kujiunga, basi verification code zitatumwa kwenye hiyo email. So hiyo pia inatakiwa iwepo. Tunaifuata ni contact. Pia contact ni inakusaidia wewe kuwepo au kuaccess majina kwenye simu yako. Majina yote yataonekana kwenye hiyo app ya contact. Hivyo basi hiyo pia sio ya kuikosa.
kwenye simu, kwa sababu ndio ina uwezo kukuruhusu wewe kuaccess majina au kuimport majina na kuexport majina yote kwenye simu yako kupitia hiyo app ya contact. Kuna reminder. Hii iliyoandikwa reminder hapa. Hii reminder hii ni app ambayo inakukumbusha au inakuruhusu wewe kutype chochote unachokitaka na ukakisave hapa, ila itakukumbusha na ukaseti kwamba nataka tarehe fulani nikumbushe nina marejesho labda benki, au nina marejesho ya vikoba, au nina marejesho fulani, au nina huduma fulani nitakuwa nikaifanya sehemu fulani. Hivyo basi hii itakapofika ile siku na ile tarehe ambayo umeweka, hii reminder itakukumbusha, italia alarm ya kukukumbusha kwamba leo ulisema utaenda sehemu fulani. Itakuja message ambayo ulitype pale, itakuletea pale juu na italia kama alarm. So hii itakusaidia wewe kukumbuka kufanya vile vitu ambavyo unataka kuvifanya kwa wakati sahihi na bila kuvisahau. So tunasemaga list to do, unaweza kaziandika hapa na hii ikakualert. Hivyo basi ni nzuri zaidi kwa watumiaji wote tukaifahamu pia. Ila tunakuja tuna file. Hii file tofauti kidogo na za kwenye Android. Hii file una uwezo wa kuaccess baadhi ya vitu au picha au files ambazo ziko kwenye simu yako. Hivyo basi nayo inakurahisishia wewe kuziona baadhi ya document ambazo zilikuwa ngumu kuziona. Tuna App Store. Hii App Store ni tunasema ni kama tunavyoona kwenye Android tuna Play Store, basi huku tuna App Store. App Store inakuruhusu wewe kuweza kusearch baadhi ya app na kuzidownload kiurahisi zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa iPhone wao wanatumia App Store, ila Android wanatumia Play Store. Hiyo ni tofauti ya baadhi ya makampuni ya simu yalivyoamua kutengeneza store zao. Hivyo basi hiyo ni nzuri pia. Tuna voice memos. Voice memos ni sawa na voice recorder, ni sawa na sound recorder. Hivyo vyote vinamaanisha kitu kimoja. Hii ni sehemu ambayo unaweza karekodi sauti au karekodi information zako zozote au mikutano, karekodi kwa mfumo wa sauti na baadaye ukaisikiliza. Hii pia ni nzuri kwa sababu ukiwa na rekodi inakuruhusu wewe kupunguza au kuedit hapa hapa kwenye hii nini, unaweza ukaedit. Ina option pia ya kusema labda kupunguza ile ku reduce noise. Ina option ya kufuta, ukitaka kufuta utazikuta pia baadaye zipo kwenye recycle bin, afu pia unaweza ukamalizia kuzifuta, au kama ulizifuta ki mistake basi utaikuta tena. Hivyo basi hii itakusaidia wewe kutunza kumbukumbu kwa mfumo wa sauti. Tuna wallet. Hii wallet hii ni kwa ajili ya baadhi ya info unaweza kazisave hapa, kwa mfano labda password zako za benki, sijui vitambulisho, pasipoti na baadhi ya vitu tofauti tofauti unaweza kavisave hapa na visipotee. So tuna kamera. Kazi ya kamera I hope wote tunaifahamu. Kamera ni kazi yake ni kupiga picha ila na kurekodi video. So unaweza kaona namna gani iko na uwezo. So ila upande wa iPhone tuzungumzie kwamba upande wa kamera wao wako vizuri zaidi nikikompare na simu nyingine kwenye hizi simu ambazo matoleo yalotoka. Tunakuja tuna Audiomack. Audiomack ni nzuri zaidi kwa wanaopenda kusikiliza audios. So upande wa iPhone download ya nyimbo, namna ya kudownload nyimbo huwa inakuwa ni ngumu kidogo. Hivyo basi wengi hupenda kutumia Audiomack kwa ajili ya kudownload nyimbo na kuzisikiliza zikiwa offline, sio mpaka uwe na MB. Nina hapo nimedownload WhatsApp Business. Hii ni app ambayo nimedownload. Instead ya kutumia WhatsApp moja, basi nimeamua niweke ziwe mbili, na WhatsApp Business na WhatsApp ya kawaida. Tuna Gmail, tuna calculator, tuna document. Nataka nizungumzie Gmail. Gmail ni kwa ajili ya huduma tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna wengine wanatumia email za Gmail, hivyo basi unashauriwa pia kuidownload hii. Hii itakusaidia. Kwa mfano mimi hapa inanisaidia kwamba majina yangu yote yaliyokuwepo kwenye simu yangu ya Android, majina yote yaliyokuwepo kwenye simu ya Android, basi naweza nikayapata kwa kutumia hii Gmail. Kwa hiyo sina haja tena ya kununua simu ya Android kwamba nihofie kupoteza majina yangu. Kwa hiyo hii simu ya iPhone ina uwezo wa kuinstall majina ambayo yalikuwa kwenye Android nikainstall kwenye Kwenye simu yangu ya iPhone, na hata nikinunua Android basi pia itakuwa ni rahisi kwangu, nitakopi majina kiurahisi sana. Hata kama imepotea hii simu basi nitanunua simu nyingine yoyote, kama ni Android nitainstall majina kule, nitayaona kama kawaida. Next session nitakuja niwaelekeze namna gani unaweza ka copy majina kutoka kwenye simu ya iPhone kwenda kwenye Android au simu ya Android kwenda kwenye iPhone. Ila pia hata kama umepoteza simu yako ya iPhone, umenunua Android, unataka urudishe majina yako yote uyapate kwenye simu ya Android, pia hiyo nitaielekeza. Kama au kama hufahamu hicho kitu unataka kujifunza, basi unaweza comment namba yako ya simu hapo, nitawasiliana na wewe pia nikuelekeze namna gani unaweza kurudisha majina yako kwenye simu ya Android. Ila kama pia una iPhone, ulikuwa una Android, unataka urudishe yaje kwenye iPhone, pia inawezekana. Hivyo visikutese. Tuna calculator. Kazi ya calculator ni hesabu, kwa ajili ya kupiga tu hesabu kama ngapi hujumlisha ngapi, basi na vitu kama hivyo, na hizi hesabu tunaelewa wengi. Tuna kitu kinaitwa document. Hii document ni kwa ajili ya kudownload nyimbo, movies, video kutoka sehemu tofauti tofauti. Hii ina download multiple, yani kwamba unaweza ukakopi link ya kutoka Facebook ukadownload, ukakopi kutoka YouTube ukadownload, kutoka Twitter. Hii ni nzuri sana kwa watumiaji wa iPhone, ila pia inakuruhusu wewe ku access, ku open PDF hizi Excel na Word. Hii inakuruhusu wewe uweze kuopen na kuzisoma document zote. Kwa hiyo hii ni nzuri zaidi kwa mtumiaji wa iPhone, usiikose. Hapa mimi nimeweka nina M-Pesa app. Hii ni nzuri pia kwa sababu tunasema sasa hivi tupo dijitali zaidi, hivyo basi haihitaji utembee na malaini kibao, na tunafahamu iPhone nyingi ni line moja, hivyo basi inakuruhusu wewe uweze kupata huduma zako zote kwenye simu na bila kutembea na ile chip. Hapo wewe kinachohitajika uwe na internet tu. Kwa hiyo hata kama una wifi unaweza kupata huduma zote za kifedha au huduma za kimisaada kwa kupitia app hizi za simu. Hivyo basi nimeamua ni download aina zote za app. Hapo unaweza kukuta nina app ya Airtel, nina Tigo pia, nina Halotel, app zote za kimitandao nimezidownload. Ila pia nina Twitter, nina Facebook, nina Photo. Photo tunafahamu kwa sababu hii inaingiliana kote, ila pia Facebook pia tunaifahamu kwa ajili ya huu ni mtandao wa kijamii kama mitandao mingine, na Twitter ni mtandao wa kijamii kama ni mitandao mingine. Ila hapa unaweza kaona tofauti kidogo. Kwangu mimi nimeweka Twitter, ila Twitter unaweza kaiona Twitter bado ina app au ina icon ile ya mwanzo, kwa sababu hii simu sijapenda kuiupdate. Hii simu still bado iko na iOS ya 14, kwa hiyo sija update. Nowadays ziko simu zimefika kwenye iOS ya 17, tunaenda kwenye 18. Hivyo basi hii nimependa tu nisi update ili nisipoteze feature. Kuna baadhi ya feature nazihitaji, hivyo basi ukiupdate zile features zinapotea. Kwa hata hii Twitter nikiupdate hapa haitosoma Twitter tena, itasoma X, na hiyo icon itabadilika kabisa, haitokuwa hiyo tena. Kuna baadhi ya app nyingi nikiupdate humu utakuta zinabadilika. Nina setting, nina notes. Setting nahisi tunaelewa wote kwa ajili ya kufanya huduma zote za kisimu ambazo zimekosewa, hapo ndo tuna set. Unataka kurekebisha tarehe, unataka kurekebisha kuongeza mwanga display, unataka kufanyeje kubadilisha mwanga display na vitu vingine kibao kwa kutumia setting. Hapo tunasema unaweza uka reset simu yako ikawa kwenye utaratibu ambao unatakiwa. Hivyo basi tuna note. Kazi ya note ni kuandika kumbukumbu tofauti tofauti ambazo unahitaji baadaye uzikumbuke, ndo kazi ya note. Hivyo basi hiyo pia ni ya muhimu zaidi. Hapa nina mtandao wa kijamii unaitwa Tag. Huu ni mtandao ambao unatumika zaidi na wadada ambao wako mjini mjini hapa wanaishi, wasiokuwa na mamlaka nzuri za kiutamaduni, basi wanapenda kutumia mtandao. Sipendi kudiscuss zaidi, tuendelee. Hiyo nitadiscuss next time. Tuna hii hapa Google Ads, AdSense. Hii Google Ads ni Google AdSense. Hii kwa watumiaji wa YouTube na hisi tutakuwa tunaelewa zaidi, nitakuja kuielekeza zaidi. Hii ndio inakuruhusu wewe uweze kupata pesa YouTube. Ukisikia mtu anapiga mane, anapiga mahela YouTube, basi hiyo atakuwa anaifahamu vizuri. Hapa nina Tigo Pesa, nina Music na YouTube Studio. YouTube Studio pia inaambatana hiyo hiyo Google Ads. Hizi zote zinahusiana na watu wa YouTube creators au content creators wa YouTube, wanafahamu hizi app zina faida gani kwenye simu. Ila hapo nina Messenger, hii ni kwa ajili ya Facebook, inakurahisishia kusoma message kiurahisi zaidi. Ila hiyo pia unaweza kuunganisha message za Facebook na Instagram zikawa zinasomwa zote sehemu moja, kwa sababu hii mitandao yote imenunuliwa na mtu mmoja na iko chini ya mtu mmoja. Hivyo basi inakurahisishia wewe uweze kuaccess kwa haraka zaidi. Nina